Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kusimama katika bunge lako hili tukufu kuweza kutoa mawazo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, mimi mchango wangu leo utajikita kwenye mambo yanayohusu Zanzibar, lakini pia yanayohusu Tanzania nzima. Kwa hiyo wale wachambuzi wakichambua wajue kwamba mchango huu ulielekea wapi. Mchango huu ulielekea wapi? Wasikolekti tu wakasema haya yote ni ya kwetu, mengine sio ya kwao. Mheshimiwa Spika, nianze na suala la TRA, namna wanavyokusanya kodi. TRA ni chombo chetu kinachokusanya kodi, lakini kuna maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwao kwamba TRA wawe rafiki kwa wafanyabiashara. Jambo hili Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mazuri sana na kama Watanzania walilifurahia sana. Sasa kuna mambo ambayo mpaka leo bado TRA wamejifanya kwamba wao ni askari, ni polisi wa kuwakwida hawa wafanyabiashara. Sasa kuna jambo moja mimi bado naliona kwamba hili si jambo zuri, kwa sababu wafanyabiashara hawa hivi karibuni tu zilitoka takwimu kwenye mitandao huko kwamba Watanzania wengi fedha zao hazipitii mabenki. Na hazipitii mabenki kwa sababu gani? Wafanyabiashara wana hofu kwamba unapoweka fedha benki, TRA inakuwa wao ni tax base yao. Sasa tujiulize, wakati mwingine umefungua account, kuna ndugu zako wameuza nyumba, hawana fedha pa kuziweka, si wafanyabiashara, wanaamua kwamba tuwekee fedha zetu. Lakini kuna mwingine yuko mbali hana account, wanakuambia naomba account yako tu niingize fedha zangu, nikija huko nichukue. Sasa kwa nini TRA wanafanya account mpaka leo? Na hili ni jambo ambalo wafanyabiashara wengi hawalipendi na wanashindwa kuweka fedha benki kwa ajili ya kuona kwamba account za benki ni tax base. Mimi napenda sana Mheshimiwa Waziri utakapokuja kuenda hapa utueleze namna ya kuliondoa jambo hili, mtafute mbinu mbadala ambazo ni rafiki kwa wafanyabiashara na hazitakuwa kikwazo. Hilo ni mchango wangu wa kwanza. La pili ni nigusie kidogo hii sehemu ya dola. Bunge lililopita nilichangia hapa na nikakuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba je, tunataka kufahamu ni nani dalali kati ya BOT, benki, kwa sababu fedha mnasema nyinyi mnatoa, lakini benki hakuna na biashara zinafanyika, kontena zinaingia kila uchao. Kwa nini sasa hatujui wapi zinapitia? Na tunaona kwamba wale wajanja ndio wanaweza kufanya hili jambo, wengine ndio kama alivyosema Mheshimiwa Ezra pale, huko mtaani inafikia 2800 mpaka 2900. Sasa hatujui nini tatizo, au mtuambie sisi BOT hatutoi, hizo zinapitia katika sehemu nyingine. Ukija ku wind up hapa utueleze nini kinatokea, nini kinafanyika, biashara inafanyika, dola hazionekani. Utupe njia mbadala ambao wengine watazifahamu ili Watanzania watumie njia hiyo kufanya biashara na biashara iwe rahisi. Jengine Mheshimiwa Spika, ni suala la hili sasa linahusu Zanzibar. Mheshimiwa Spika, TRA ni moja katika nchi yetu na ni taasisi ya muungano, lakini inapofanya kazi zake inafanya kazi general. Lakini kule Zanzibar uchumi wake uko tofauti na huku Tanzania bara. Na kwa kuangalia swala hilo, Mheshimiwa Spika, pale Zanzibar ukienda kuhesabu viwanda ambavyo vipo rasmi haviwezi kufika hata vitano. Vingine ni viwanda vile vya cherehani, si vya nini, viwanda vidogo vidogo. Sasa inapokuja swala la kulinda viwanda, Tanzania nzima inaingia kwenye mkondo huo, wakati Zanzibar tunategemea zaidi importation, na maisha ya Wazanzibari kama hakuna viwanda maanake nini? Hawana ajira, maanake wanategemea fedha. Alitokea mtafiti mmoja hapa akasema Wazanzibari 33% wanategemea fedha za kugaiwa na 21% fedha wanazozipata haziwatoshelezi mahitaji yao. Manake 54% hao wote ni tegemezi. Sasa hii ujue kwamba uchumi wa Zanzibar uko chini sana. Sasa tunapoleta kodi ambazo tunakinga viwanda vyetu halafu na kule Zanzibar inaathirika, hii ni kuwaua Wazanzibari, na hili ni jambo Wazanzibari kwa kweli hawalipendi, na tungetamani ulitafakari kwamba tunapoleta, kwa mfano Zanzibar hatuna kiwanda cha biskuti, lakini nafikiri mwaka jana au juzi ulileta kodi ya 35% import duty kwa ajili ya kulinda viwanda vya biskuti. Sasa Zanzibar hatuna, maana yake nini? Sisi sasa tuje tuchukue huku na logistics zile za kusafirisha mpaka ukafika kule ni sawa unge import au ungekuwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba zile kodi ambazo mnaziingiza kwa ajili ya kulinda viwanda, kwa vile Zanzibar hakuna, basi kule Zanzibar zisifanye kazi. Tuendelee na kodi zetu zile zile za 25% import duty na kule VAT ni 15%. Tuende kazini, kwa sababu hatuna sisi, tunategemea kuomba, maisha yetu ni magumu. Kwa nini sasa mnatuingizia namna ya kulinda viwanda? Jengine, Mheshimiwa Spika, ni suala la viwanda vya Zanzibar vinavyoanzishwa. Kwa kweli vinakutana na kadhia kubwa sana. Kadhia hizi tunaanzisha viwanda, sio kama watu hawaanzishi, tunaanzisha kule viwanda, lakini tatizo ni mfumo wa kodi unakuja kusababisha viwanda vinakufa. Sasa Zanzibar tunaendelea kuwa ombaomba kama kawaida. Sasa jambo hili kwa kweli, Mheshimiwa Spika, wanachukia Wazanzibari na wanaona kwamba hizi suala la kodi bado haliwatendei haki. Mfano nzuri, Mheshimiwa Spika, pale tulikuwa na kiwanda cha aluminium kimekufa. Pale tulikuwa tunacho sasa hivi kiwanda cha nguo cha Basra kinaelekea kufa. Tunacho kiwanda cha sukari pale. Sasa hivi sukari yake imekuwa haifanyi kazi tena, hainunuliki. Inachotokea sasa, wafanyabiashara wenye uwezo anaambiwa nunua tani 5,000 huku, tutakupa kibali cha 100,000 kule. Kwa maana hiyo wafanyabiashara wakati wanakosa fursa. Sasa hili jambo si sahihi. Kwa nini iwe hivyo? Tunapokwenda kwenye kuvilinda viwanda, vilindwe katika mfumo ambao wananchi hawataathirika. Sasa jambo kama hili sio zuri. Nataka nitoe mfano mmoja. Tulikuwa na kiwanda muhimu sana kikubwa mno cha maziwa cha Azam UHT. Hichi kiwanda saa hizi kimefungwa. Kilikuwa kinaajiri wafanyakazi wa kudumu 240. Lakini kimefungwa, na maziwa haya yalikuwa yanaliwa Tanzania nzima, yananywa Tanzania nzima. Lakini kimefungwa saa hizi na kimekufa kwa sababu ya kuchajiwa kodi. Kiwanda kinachofanya kazi Iringa, kinachofanya kazi Dodoma, kinachajiwa kodi za supply, lakini sio kodi za production. Sasa ile Azam ikileta pale maziwa yale ambayo watachanganya na ingredients nyingine zinachajiwa kodi, ambayo huku tukiangalia kwa mfano uzalishaji wa viwanda vingine vinapata exemption. Mfano tunapoleta mali ghafi hapa za crude oil ziko exempted, atachajiwa kodi wakati anauza. Sasa kwa nini sasa kiwanda kinaajiri watu 240 na wengine indirect ni zaidi ya watu 500? Maana unaweza kuchukua karibuni watu 800 wanapata faida ya ajira ya kiwanda hichi. Kiwanda kimefungwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili waziri wa fedha aje atuambie kwanza kile kiwanda kwa nini kimefungwa. Alieleze bunge hapa kwamba wale wamekosa mtaji au ni hili ninalolisema, na kama ni hili ninalolisema wakakae na mwekezaji waangalie njia sahihi ya kiwanda kile kukirudisha ili Wazanzibari wapate ajira. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Asante sana.